Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na Posh Queen na mtoto wa Posh Queen. Harmonize, Posh Queen na mtoto wa Posh Queen. Harmonize kiukweli, kama ilivyo kawaida yake, akipenda mtu anapenda na watoto wake. Akipenda mtu anapenda na mtoto au watoto wake. Kwa hiyo kama ambavyo ilikuwa tu kwa Kajala Masanja, Harmonize alivyompenda Kajala Masanja alimpenda kweli kweli na Paula, upendo wake ukapitiliza mpaka kageuza kuwa Paula mpenzi wake. Sasa unajua tena, kwa upendo ukipitiliza inakuwa ni shida. Kwa hiyo kwa Harmonize na Kajala Masanja upendo ulipitiliza kwa Paula mpaka akamgeuza Paula mambo ya zima tana, vitu kama hivyo. Sasa Posh Queen pia ana mtoto wake wa kike, na kwa vile Harmonize yuko katika mahusiano na Posh, basi anampenda Posh pamoja na mtoto wake. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Karen Simba. Kama Harmonize angeingia official kabisa kwa Karen Simba, basi angempenda Karen Simba na watoto wake wawili ambao wanao. Wa kwanza ni yule ambaye alizaa na Baraka, wa pili ni huyu wa kiume ambaye amezaa hivi karibuni. Kwa hiyo angependa wote. Waga ni mtu ambaye akipenda boga anapenda na ua lake, akipenda ua anapenda na boga lake, au sio? Ya, kwa hiyo kama ambavyo pia kwa Posh Queen ameenda mbali zaidi, amependa ua akapenda na boga, yani amempenda Posh Queen, amempenda mtoto wa Posh Queen na akampenda pia mama yake na Posh Queen, mpaka akamnunulia gari mama yake Posh Queen ya kuwa anampelekea mtoto wa Posh Queen shuleni. Unapata vizuri kwamba Harmonize amempenda Posh Queen, akampenda mtoto wa Posh Queen, akampenda mama yake Posh Queen. Na Posh Queen hajanunuliwa gari na Harmonize mpaka leo, lakini mama wa Posh Queen amenunuliwa gari na Harmonize ya kumpelekea mtoto wa Posh Queen shule. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona kwamba Harmonize si mtu wa mchezo mchezo, akikupenda wewe anapenda na ukoo wote, kama ambavyo alimpenda pia Kajala Masanja akajenga mpaka fence kwenye nyumba ambao walikuwa wanakaa wazazi wa Kajala Masanja. Unaona bwana, wazazi wa Kajala Masanja, nyumba ambayo alikuwa amekaa ilikuwa haina fence. Kwa hiyo jamaa akafika akapiga fence pale ya kiwango kabisa, ya kiwango kabisa cha hali ya juu. Lakini pia babake Kajala nadhani kama sio babake, mama nadhani babake, sijui mamake alikuwa anaumwa na Harmonize akasimamia kila kitu. Naona bwana. Kwa hiyo mwamba waga ndo yuko hivyo. Ni mtu ambaye kiukweli akipenda boga anapenda na ua lake, akipenda ua anapenda na boga lake. Umeelewana vizuri. Kwa hiyo hapa kuna video ambazo Kajala, I don't know, Harmonize alikuwa na Posh kwenye gari, wako na mtoto wao pia. Harmonize hapa amembeba mtoto wa Posh Queen, yuko safi, wana sijui wako wapi hapa, sijui walikuwa wanaenda wapi hapa, sijui, lakini ndo hivyo kazao safi. Wanatoka kwenda katika mizunguko yao ya huku na kule. Posh, mtoto wa Posh pamoja na Harmonize. Na huyu akaja akasema kwamba sema safari hii kapo hii imepoza sana kama mchuzi wa chukuchuku, bora hata kipindi kile Harmonize yuko na Kajala Masanja. Huyu akaja akasema kumbe Posh ana mtoto jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba Zukonde huyo. Huyu akaja akasema Wakonde. Huyu akaja akasema naye pia kwa sababu kwamba sema kafanana sana na kwamba sema kafanana sana na Posh utadhani wake. Huyu akaja akasema kwamba huyo ni wa Posh jamani. Unaona bwana, huyo ni wa Posh. By the way jamani, huyo ni mtoto wa Posh Queen, sio Zukonde bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli mimi anasema kwamba kiukweli mimi sinaga timu. Mimi sinaga timu ila Kajala Masanja na Harmonize waliwanyima sana usingizi wasiowapenda. Yakaja akasema kabisa walinoga sana kwa sababu kwamba anapenda hawapendi attention. Kwamba huyu hapa anasema anaipenda hikapo kwa sababu hikapo haipendi mambo ya attention, unajua zile. Yakaja akasema kwamba kwa vile hawatumii penzi lao kama kiki, kwa vile hawatumii penzi lao kama kiki ndo maana wamepoa, wamepoa, wamepoa sana. Bwana kwamba wao hawatumii penzi lao kama kiki, ndio maana watu wanaona kama penzi hili limepoa, lakini kama wangelikuwa wanatumia kama kiki basi ili penzi lingekuwa tali kwelikweli. Yakaja akasema pia kwamba kwa vile kwa vile hawatumii penzi lao kama kiki. Okay, amerudia comment. Yakaja akasema umeona anasema nikajua wameshaachana bwana, kumbe bado wako pamoja, wamepoa mpaka wanaboa. Kwamba bwana huyu hapa anasema hili kapo ni imepoa kweli kweli mpaka wanaboa. Huyu akaja akasema pia kwamba ila binadamu bwana, kwa hiyo mnataka akae sehemu ambayo hamna amani, kisa mnasema nyie imepoza na bado mnaifuatilia. Anasema pia kwamba ifike hatua jamani, muache maisha ya watu yawe na amani, au kute yenu yanawashinda. Unaona bwana. Kwa hiyo anasema Harmonize mlitaka jamani akae sehemu ambayo hana amani kisa tu mashabiki zake wanasema kwamba hapo bwana ndo palikupendeza zaidi. Sio kweli, ikiwa aende sehemu yenye amani zaidi. Pia akaja akasema bora kapo hii kuliko ile ya Kajala Masanja na Harmonize. So kuna wengine ambao wanikubali hii kapo, lakini kuna wengine ambao wanakataa. Kwa sababu kwamba kuuliza tu baba wa huyu mtoto ni nani jamani. So huyu hapa anasema by the way, baba wa huyu mtoto ni yule, nadhani yule Mnigeria yule ambaye alifunga ndoa na Poshy Queen na wakaachana baada ya muda fulani. Unaona bwana. Na Poshy Queen anasema baada ya kuachana na yule jamaa, ndani ya wiki moja tayari akawa ameingia katika mahusiano mapya. Na anasema kwamba mwanamke anapokuwa na mwanaume tayari anakuwa anajua kabisa mimi nikitoka kwa huyu nitaenda kwa mtu fulani. Yakaja akasema pia kwamba Zuu yuko wapi sasa jamani? Yaani kaka anarudia makosa yale yale, baadaye aanze kulia renji sijui zimeenda zikarudi. So hapa anasema Zuu yuko wapi? Harmonize anarudia makosa yale yale. So ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.